Naibu spika wa pili wa taifa la Sudan Kusini wa bunge lililoundwa upya hivi karibuni ametoa wito kwa wabunge kujifunza Kiingereza ili kuwasiliana kwa urahisi hasa wanapojadili mustakabali wa nchi yao. Kiongozi huyo Awerio Alwong ametoa kauli hiyo na kuongeza kuwa baadhi ya wabunge wanakabiliwa na ugumu wa kushiriki katika mijadala ambayo kwa kawaida hufanywa kwa lugha ya Kiingereza kama lugha rasmi ya kujadili masuala bungeni. Wakati baadhi ya wananchi wanaomba bunge kutumia programu za tafsiri ili kila anayetaka kuzungumza lugha yake azungumze na programu hizo zitafsiri kwa lugha ya Kiingereza. Wengine wanasema ni muhimu kwa wabunge wa baraza hilo kufanya kozi kubwa ya Kiingereza. Hata hivyo, naibu huyo spika amekutana na upinzani mkubwa kutoka kwa baadhi ya raia ambao baadhi wanasema kuwa uendeshaji wa shughuli za bunge katika taifa lao unamruhusu mbunge yoyote kuwasiliana kwa lugha yoyote ambayo anaifahamu zaidi, ili mradi tu achukue kibali kutoka kwa spika na ndipo spika atoe programu ya lugha ya Kiingereza. Mmoja kati ya wale ambao wametoa maoni yao amesema sio sheria kwamba wanapaswa kutumia Kiingereza. Mnamo mwezi wa Agosti mwaka huu, zaidi ya wabunge 650 wa bunge hilo waliapishwa kwa wawakilishi wa wananchi katika taifa hilo. Lugha ya Kiingereza imeendelea kuwa gumzo katika nchi mbalimbali ikiwemo taifa la Zambia, ambapo taarifa zilitoka kwa waziri wa habari ambaye naye alikuwa akitoa hotuba kwa lugha ya Kiingereza ambacho wengi walikitafsiri kama kwa huku kwetu alikuwa akizungumza broken, hakuwa anakifahamu vizuri, lakini pia akawa amewaomba wale walikuwa wanafuatilia hotuba hiyo kwamba wamvumilie mpaka pale ambapo Kiingereza chake kitakapokuwa vizuri. Mijadala imeendelea kuibuka, watu watumie lugha ya Kiingereza kama lugha rasmi katika masuala ya kitaifa, ama pengine watumie lugha zao wenyewe, wakihusisha mifano kama taifa la China ambako wanatumia Kichina katika shughuli zao na kutokipa kipaumbele sana Kiingereza. Mimi naitwa Harith Jaha. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama kengele ambayo itakusaidia kukujuza kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa mbalimbali ambazo tunaziandaa kwa ajili yako. Usahau pia kupita katika blog yetu ya SNS kwa kuingia Google na kusearch www.sns.co.tz. Huko pia kuna habari mbalimbali ambazo tunaziandaa kwa ajili yako.